Mheshimiwa Spika, swala la kitambulisho cha NIDA. Mheshimiwa Spika, mimi najaribu kuuliza kwamba tulivyoambiwa tunaenda kwenye NIDA tukaona pengine tutapunguza kutembea na makorokoro kwenye pochi. Lakini leo hii bado na kadi za benki sijui 8. Mheshimiwa Spika, bado tena ukienda kukata leseni unaombwa utoe tini namba. Mheshimiwa, unaona hii pochi mheshimiwa, humu hamna hata buku humu. Yote ni makorokoro, yote humu ndani yamejaa. Ukiwili kitambulisho. Sasa nyinyi wasomi wetu tengenezeni kitu kimoja. Kwa mfano kwenye NIDA, mbona tukienda Ulaya tunaona ukitoa kadi moja inaonyesha mpaka watoto ulionao, hata akifa inaonyesha. Mtengeneze kitu kimoja. Sasa kila mwaka mnakuja na staili. Mlituambia kitambulisho cha mpiga kura kitakudhamini benki. Leo ukienda na kitambulisho cha mpiga kura wanasema hii haitakiwi, lete NIDA. Ukiwaambia tena NIDA sijapata nina namba, naambia lete barua ya mwenyekiti.
Taarifa.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, mara lete tini namba.
Taarifa.
Yaani pochi humu ingekuwa na kisukuma kwamba nimeweka na hilizi, haibebeki Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bunge, nani amesimama taarifa?
Sasa ni vizuri wasomi wetu muende mbali zaidi, mtengeneze kitambulisho kimoja.
Mheshimiwa. Haya, Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hadija Taya.
Mheshimiwa Spika, mzungumzaji amesema wasomi wetu. Sasa ninachotambua ni kwamba yeye ni daktari sasa hivi. Sasa yeye na yeye ni mmoja wapo kufanya hizo changes.
Waheshimiwa Bunge, hii taarifa aliyoisema tena nimeshaletewa malalamiko, naendelea na tutatumia utaratibu gani mzuri. Udaktari wa Msukuma sio udaktari wa kisomo. Lazima tutofautishe mambo hayo, kwa sababu nimeletewa malalamiko kama spika kwamba kuna watu sasa watataka kuacha kabisa kuitwa madaktari kwa sababu sasa kila mtu ni daktari. Sasa Msukuma udaktari wake sio wa kisomo. Kwa hiyo akisema wasomi anamaanisha wenye kisomo. Yeye sio wa kisomo, ni wa heshima. Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nilitaka ni kwanza ni ndo tofauti sasa ya madaktari kama sisi wa heshima. Hiyo ndo tofauti aliyoiuliza Mheshimiwa Spika, nani mtoa taarifa. Hiyo ndo faida ya kuwa na madaktari wa heshima kwenye nchi kama mimi, kwa sababu naona makosa tunayokosea na warekebisha ili mkae vizuri Mheshimiwa Spika. Na ndo maana Mheshimiwa Spika, heshima haiji ovyo, lazima uigharamie. Sasa mimi nina heshima ya kimataifa Mheshimiwa Spika, inatakiwa bunge linipigie makofi kwa sababu Mheshimiwa Spika, mimi ni Mtanzania wa kwanza wa darasa la 7 kuwa na doctorate ya heshima. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.